Ehe.
Ishu kinachotesa ni udini.
Ni udini.
Yaani unaposema sisi nyinyi ni wakina nani?
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nawaambia mwanangu mmoja, nikamwambia hakuna dini takatifu, hakuna dini iliyo kamili, iliyo safi, lakini kuna Yesu mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna dini nzuri, kuna Yesu mzuri.
Mm. Okay.
Sasa watu wanajihesabia haki.
Mm.
Unajuaje? Wewe umemfuata binti njiani, umemkuta, hajui wewe umeokoka, hajui wewe mcha Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Issue ni kwamba mabinti mnatakiwa, kijana amekuita, msikilize.
Mm.
Sikiliza, kataa maneno yake.
Mm.
Kama unaona kabisa huyu kwamba hajaokoka au anakuongelea mambo sio ya kuzini au kuna namna fulani mbaya, unaweza kumjibu kwa hekima.
Mm. Mm.
Mjibu kwa hekima, kwa busara, mwache.
Mm.
Lakini kusikiliza, tunasikiliza.
Mm.
Tunakutana na watu wangapi wanatuambia, kwani vyote tunachukua?
Hapana.
Kuna vingine tunavichukua tunaviacha papo. Kuna vingine tunachukua vinatufaa mbele ya safari, lakini kuna vingine tunawaachia.
Mm. Mm.
Sasa issue ni nini?
Mm.
Kwamba tusijihesabie haki sana.
Mm.
Inawezekana huyo uliyemkataa njiani ni mtumishi wa Mungu, wewe hujajua.
Mm.
Huna macho ya kiroho.
Mm. Mm.
Msikilize mtu.
Mambo si ndo yale yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Usikute wewe ni mwokovu kuliko. Unajua kuna watu wanajihesabia haki, wanaona wameokoka kuliko Yesu.
Mm.
Na hicho kitu mimi nawaambiaga watu wanajihesabia haki mno.
Mm.
Kuna sisi ndio tuliokoka, kanisa hili ndio liliokoka, sisi ndio waasisi wa Pentekoste.
Mm. Mm.
Nani ninyi?
Mm.
Ninyi wakina nani? In short ni kwamba tunatakiwa tunyenyekee sana, tusiziangalie sana dini.
Mm. Mm. Dini.
Tunatakiwa tumwangalie sana na Yesu mwenye kanisa.
Yesu. Amen.
Kwa sababu mwenye kanisa sio nani.
Mm.
Mwenye kanisa ni Yesu.
Mm.
Kanisa ni la Yesu.
Mm.
Manake yeye ndiye aliyelinunua kanisa pale msalabani, aliyomwaga damu yake.
Mm. Amen.
Kuna nani, kuna sijui nani, mimi niseme ninaitwa Nyundo.
Mm.
Nilienda msalabani nilimwaga damu kwa ajili ya wewe.
Hapana.
Sasa hata mabinti wanatakiwa wawe na respect.
Mm.